Bali wapenzi watazamaji wa channel yetu ya NSHDA TV ambayo ni Njombe Southern Highland Development Alliance. Leo tunaja kuwapatia elimu mbalimbali za uwekezaji na namna gani ya kuchagua na kufikisha malengo ya soko. Leo tupo katika shamba la wakulima ambalo lipo Twango, kijiji cha Welela. Shamba hili linasimamiwa na NSHDA, chama cha wakulima, ambapo sasa lengo kuu la shamba hili kuanzishwa na kusimamiwa ni kutokana na watu wengi wanaopenda kulima lakini hawana muda wa kusimamia shamba lao. Sisi kama NSHDA tumechukua dhamana ya kusimamia shamba lao na kuhakikisha wanapata huduma bora na stahiki katika shamba lao kama inavyotakiwa kwenye shamba husika. Kama unavyozidi kuona hapa, tunafanya maintenance ya drip irrigation katika macadamia nuts ama makaranga miti. Wanasema miti, watu wengine wanasema makaranga miti. Hii ndio makaranga miti yenyewe sasa. Kama unavyoona tunafanya installation hapa, tunafanya preparation, repairment. Hii yote huduma unaipata kutoka NSHDA TV ama NSHDA ofisini pale. Ukifika Chaugingi, mtaa Utamaduni, nyumba namba 2, utakutana na ofisi ya NSHDA ambayo inaweza ikakupatia suluhisho na changamoto. Vibarua wengi wanaokimbia shambani, njoo NSHDA. NSHDA itakusaidia wewe kusimamia shamba lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyoona huko chini kote, takriban shamba hili lina heka zaidi ya 35. Lote hili linasimamia chini ya uongozi wa NSHDA, ambapo sasa kuna majukumu ya kazi mbalimbali. Kuna watu wa marketing watasimamia bidhaa zako zikishalimwa, zimemaliza, wataenda kuzipeleka sokoni. Lakini pia sio hivyo tu, kuna watu mbalimbali pia, watu wa procurement watasimamia masuala ya maji. Kuna mafundi pia, fundi bomba, kama mimi ni fundi bomba lakini pia ni afisa kilimo. Tutahakikisha shamba lako linasimamiwa vizuri na kupata matarajio ambayo umeweka. NSHDA sio chama cha wabishaji ambacho kinawekeza kwa wakulima. NSHDA ndiyo kimbilio pekee la mkulima kuweza kupata manufaa mbalimbali. Kama unavyoona hapa, sisi tunazidi kumwagilia, na huu ni mti wa macadamia nuts ama watu wanasema karangamiti. Hizi ndio karangamiti. Watu wengi Njombe wanasema Njombe hailimiki, karangamiti hailimiki, hailimiki, hailimiki. Sisi tumelima na inawezekana. Njombe karangamiti inawezekana. Ndio hivi sasa tumekuthibitishia. Njoo uone sasa karangamiti yenyewe inapotoka, njoo uone. Njoo unaona nyingine hii hapa. Hii hapa unaiona hii? Hakika. Umeona hii? Hii ni karangamiti yenyewe sasa. Tunavyosema karangamiti ndio hizi sasa. Na unasema macadamia nuts. Na kuhakikisha kwamba Njombe kweli karangamiti inawezekana. Karangamiti inawezekana. Na kama unavyoona hapa shambani, njia zote ambazo tunatumia kulima hapa shambani ni njia za organic ama kilimo hai. Na ndio inapelekea kufanya mimea hii kuwa kufanya vizuri sana na kupelekea kupata mazao mazuri ambayo yanatija sokoni, na ndio kimbilio soko kubwa. Wazungu wanataka hicho. Usilime kwa kutumia kemikali nyingi, tutakausha mimea, tutaharibu udongo, tutafanya vitu vingi mbalimbali ambavyo havifai. Karibu NSHDA, tukulimie kwa njia ya organic na ikusaidie wewe pamoja na walaji wengine wa mwisho. Asanteni sana, bye bye.